Tunataka kuifanya manispaa, yani kila kitu kiendane na hadhi ya manispaa. Lakini vile vile tuna mafanikio makubwa, tuna ugonjwa sasa hizi, maana watu tusijisaulishe, dunia sasa hivi maambukizi ya virusi inakwenda kwa spidi. Lakini sisi manispaa ya Moshi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepunguza kasi ya maambukizi, imepungua. Kwa mwaka 22-23 tulikuwa na asilimia 1.9, lakini tumefanikiwa kupunguza, tumefika 1.6. Nichukue fursa hii kuwakumbusha wanamoshi, tunatakiwa kuyatokomeza kabisa haya maambukizi. Na niwashukuru sasa kamati mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya kazi, kamati zile za ukimwi kutoa elimu na kugawa vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia wananchi kujiprotect dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Tunawaambia kwamba harakati zetu at least zimefanikiwa kutoka 1.9 mpaka 1.6. Lakini vile vile swala lingine ambalo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, tumeendelea kufaulisha kwa kiwango cha 100%. Juzi ametoka matokeo ya form 6, tumefanya vizuri kama ambavyo mnaona, lakini bado tunatakiwa kukaza kamba kuhakikisha tuna operation ya kuondoa 4 na 0.
Yeah.
Tuna operation ya kuondoa 4 na 0
Kwamba tubaki na nafasi ambazo labda kuanzia 3 kuja mpaka ya kwanza.
kabisa kabisa, na ile linawezekana. Lakini vile vile kuna jambo ambalo nafikiri watu wanataka kulifahamu. Moja ya mafanikio makubwa ni tumetoa ajira kwa Watanzania, ajira za ndani za mkataba.
Oh.
Tumetoa ajira 81 kwa vijana wetu kwa ajili ya kukusanya mapato.
Na hii kwa muda gani?
Tumetoka kwenye
Kwa mwaka uliopita?
mwaka huu 24 24 25.
24, 25.
Hii ni news ya kwa maana tumetoa ajira kwa Watanzania 81.
Okay. Oh, yeah. Oh.
Hizi ni ajira za muda mfupi, lakini utendaji kazi wa yeye, uwezo wake wa kukusanya mapato ndio ambao utampa garantia yeye kuendelea kubaki kwenye hiyo position.
Oh.
Kwa sababu huko nyuma kama unavyoona tumekuwa na kero mbalimbali ya wakusanya mapato, kampuni ambazo tumekuwa tukiwapa zimekuwa zikiwadhulumu wananchi. Umeona hii wiki watu wanapiga kelele sana kuhusiana na wakusanya mapato wa parking.
Yeah.
Sasa watu wanatakiwa kuelewa manispaa iliingia mkataba na mwekezaji kwa maana ya mzabuni wa kukusanya mapato.
Ndio.
Mzabuni alitafuta nguvu kazi ya kumsaidia kukusanya mapato. Kwa manispaa hatukuwa na mkataba wa moja kwa moja na wale wananchi wetu.
Okay.
Kwa kumekuwa na mgogoro ambao umekuwa ukiendelea na una trend sana kwenye vyombo vya habari. Naomba ile nilitolee ufafanuzi.
Ndio.
Wale wananchi wetu wanamdai yule ambaye wameingia na mkataba. Sisi manispaa tumeingia ni kwa sababu tu wale ni wananchi wetu, ni wajibu wetu kulinda haki zao na kuwasaidia kupata haki zao.
Kwa maana hiyo wao wanatakiwa wamdai yule mwenye kampuni.
Kabisa.
Nyie mmeingia mkataba na kampuni, kampuni inawachukua watu wake.
Sahihi kabisa.
Okay.
Sasa yule bwana ametusababishia migogoro na wananchi wetu kiasi kwamba kukawa na taharuki kubwa, watu wakisema manispaa tuwalipe.
Yeah.
Ukienda kwa mujibu wa mkataba, sisi manispaa hatuna rumu ya kulipa, hatuna rumu ya kuwalipa wale wananchi, kwa sababu yule jamaa atatushtaki na tutakuwa na rumu ya kuondoka. Isipokuwa tulipokea maelekezo kutoka kwa viongozi kwa maana ya kuhold malipo yake ya mwisho mpaka yule bwana hawalipe hawa watu.
Na nyie awali huyu mwenye kampuni mlikuwa mnamlipa kwa usahihi?
Yes, sisi tunamlipa kwa usahihi na tunamlipa kwa asilimia.
Okay.
Yani kila alichokusanya tunamlipa. Hiki chanzo ni chanzo ambacho tulikilisi kutoka TARURA.
Okay.
Kwa ni chanzo ambacho hatuna uzoefu nao kwa muda mrefu, lakini ni chanzo ambacho makusanyo yake yanaenda moja kwa moja ofisi ya Rais TAMISEMI, alafu sisi tunapata package yetu. Kwa tukishapata package sisi ndio tunakuwa na uwezo wa kumlipa yule mzabuni. Lakini mpaka sasa yule bwana anadai mapato yake ya mwezi wa 6 tu ambayo tayari yapo, lakini kwa sababu tulipokea maelekezo kutoka kwa viongozi kwamba ni lazima huyu bwana amalizane na wananchi wetu, alafu sisi ndipo tumlipe pesa yake ambaye nafikiri ni ndogo, ni kama milioni 7 hivi ambayo anadai, ambayo tumeweza kuihold, hatujaanza mchakato wa kumlipa, tukisubiri huyu bwana amalizane naye.
Oh.
Na tayari tumemuita alipoti kwenye ofisi zetu, lakini tumemuita mara kwa mara na nimesharipoti ofisi ya mkuu wa wilaya kwamba huyu mtu tunamuita, lakini response yake imekuwa sio nzuri.
Yeah. Haya.
Kwa hiyo nataka wananchi wafahamu.
Kwa maana kwamba uelekeo wa kuwalipa wale
Yeah, nataka wananchi wafahamu serikali haijawadhulumu wananchi wake. Wao wananchi waliingia mkataba na mtu binafsi. Na hii ndo sababu imetupelekea sisi na baraza la madiwani ikiongozwa na kamati yetu ya fedha kufanya maamuzi magumu ya kuona sasa twende tukakusanye wenyewe ili hao wananchi tuweze kuwalipa sisi direct. Kwa ajira ambazo tumezitoa 81, hizi ni zile ambazo manispaa itawajibika kuwalipa wananchi wake. Na sio kwamba tumetoa hizi ajira kufikia dhambi ambazo mzabuni amezifanya.
Yeah.
Hapana. Kwa hiyo naomba wananchi waelewe hili, wasitafsiri tofauti.
Hii nzuri, imeeleweka.